Ambacho kilikuwa kinatumiwa na mataifa mengine. Sasa tunarejesha kibali. Haya, tunaombea taifa sasa, si umeelewa? Eh, tunarejesha hicho kibali sasa. Ndio leo tunapandia hapa katika kuombea nini? Taifa. Si umeelewa leo? Tunaombea ugonjwa nini? Wa kufisha, maana hatuwezi kuingia nao pale. Jamani, mmefunguka lakini maana sasa usitaki mpaka nitoke makofi ndio muelewe. Ah. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa la Gosheni, taifa la Tanzania ambalo umelipa kibali kwa namna ambayo sio ya kawaida. Tunakubariki, tunakuhimidi kwa kuwa ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa. Tunakushukuru kwa ajili ya Rais John Magufuli ambaye umempa kibali kuongoza taifa ambalo lina kibali kila mahali. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mwezi wa kibali ndani ya hili taifa ambalo umelichagua kuwa taifa takatifu kwa urithi wako. Asante kwa ajili ya hekima ya ajabu ambayo umeweka ndani yake. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu za ajabu ambazo umeweka ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya amani ndani ya moyo wako na furaha ndani ya moyo wako. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya hekima ya kutisha ndani yake. Asante kwa ajili ya uwezo wa ajabu ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya kao lako ndani yake. Asante kwa kuwa ni wewe unayetenda kila kimoja ndani yake. Tunamwinua hata makamu wake kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe. Asante kwa hekima ambayo umempa kumsaidia rais. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya waziri mkuu. Asante kwa ajili ya hekima yako ambayo umeweka ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya waziri wa mambo ya ndani. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya hekima ya ajabu ambayo umeingiza ndani yake. Tunakushukuru kwa ajili ya mawaziri wote ambao unawapenda, unawajali. Tunakushukuru kwa ajili ya manaibu wa waziri pamoja na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali na pamoja na manaibu makatibu wakuu. Tunakushukuru kwa ajili ya wakurugenzi wote ambao wanasimamia sera mbalimbali ndani ya hili taifa. Utukuzwe, ubarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaendelea kuyafunua katika taifa hili. Asante kwa kuwa na lenyewe umeliweka kabla ya watu na kuumba chochote. Utukuzwe, ubarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa ambayo utaendelea kuyafunua. Asante kwa ajili ya madini ya aina mbalimbali ambayo utaendelea kuyafunua. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji vyote, kaya. Asante kwa ajili ya nafsi zote za Watanzania. Tunakubariki, tunakuinua kwa jinsi ambavyo wote utaendelea kuwainua kama ulivyokusudia. Wote ambao umewakusudia sasa waingie mahali unapotaka waingie kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa ajili ya rasilimali za aina mbalimbali ambazo umeweka ndani ya taifa ambalo ni taifa takatifu, taifa ambalo ni urithi wako wewe mwenyewe. Utukuzwe kwa ajili ya spika wa bunge. Asante kwa ajili ya naibu spika wa bunge na pamoja na katibu wa bunge. Tunamshukuru kwa ajili ya wabunge wote na kazi mbalimbali ambazo umeziweka mbele yao. Asante kwa kibali ambacho umewapa kutunga sheria ambazo zinaongoza taifa ambalo ni takatifu, taifa ambalo ni urithi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya majimbo mbalimbali wanakotokea. Barikiwe, utukuzwe kwa ajili ya wema wako ambao umeingiza ndani yao. Asante kwa hekima ambayo umeingiza ndani Na uumbaji wa nafsi mpya ndani yako na uumbaji wa roho mpya mwenyewe. Sasa naweza kufunza au hii itakuwa ushahidi wa somo la leo kwa ajili ya wale wanaojifunza huko, maanake mistari inabidi waione. Okay, uumbaji kutokana na Isaya 30 na ngapi? Na 3:6. Moyo wake, roho yake na nini na nafsi yako, ili majira yako iwe imara, ili uwe na wokovu tele, na pia umche Bwana. Unaishi pale, lakini ukiwa na moyo sasa unafanya uumbaji wa moyo mpya, uumbaji wa nafsi mpya na uumbaji wa roho mpya ya kwako, ya kwako, ya kwako wewe. Uumbaji wa moyo mpya ili uweze kuishi hapo, uumbaji wa nafsi mpya ya kwako na uumbaji wa roho mpya ya kwako. Sawa jamani, eh? Utakaoshinda tabia ya Dar es Salaam mvua ikinyesha hakuna kutoka ndani. Dar es Salaam bwana, mvua ikinyesha ni moyo huo. Huo nao ni nini? Ni moyo na ni nafsi, yani akili. Sasa hayo yote lazima tuheshimu. Kuna vitu vingi vya kushinda. Kwa mfano, ukiwa Ulaya lazima ufungue TV wakuambie kwamba leo toka na mwamvuli au usitoke na mwamvuli. Wakisubutu kuongea hivi mvua isinyeshe, unawapeleka mahakamani. Sasa wewe unayefanya kazi hiyo huoni kama yani ni kazi ngumu sana? Anytime unasubiri kupelekwa mahakamani. Sasa wewe ndio Mungu. Haya, ufungue TV ujue kama leo unatoka na jacket au utoke na jacket. Na thubutu yake aseme toka na jacket alafu kuna joto mahakamani. Maisha mabaya sana. Kwa hiyo ndio maana lazima tuwe na uumbaji wa nini? Wa moyo mpya, roho mpya na nafsi mpya. Kwa sababu maisha tuliokuwa tunaishi tulikopi kwao. Sasa hivi tunatakiwa tuishi vilivyotoka kwa nani? Kwa Mungu moja kwa moja. Sijui mnanielewa ninachoongea? Mfano wetu wa maisha mazuri ulikuwa wapi? Ulaya, Amerika, Asia. Sasa hivi natakiwa tujifunze kwa nani? Kwa Mungu direct. Yeye ndiye ana new roadmap, yani tupite wapi. Ndio maana kabisa lazima tufanye uumbaji mpya wa moyo wa kila mmoja. Sasa hivi unatengeneza mwenyewe, maana kama ni kufundishwa umefundishwa. Halafu kesho ndio uje tufanye sherehe. Simekuingia hiyo? Haya, mwombe Mungu, ninakushukuru. Sasa uniwezeshe kufanya uumbaji wa moyo mpya, uniwezeshe kufanya uumbaji wa nafsi mpya, ikimaanisha akili mpya, hisia mpya, hiari mpya na nini na matamanio mapya. Na maana vile ulivyokuwa mwanzoni wewe mwenyewe unajijua, leo vinaondoka kabisa. Na kumbuka mahali tulipoanzia kwamba wale waliokuwa na kulazimisha kuishi vile umeshawapuruni mwenyewe. Kama wamebaki, Mungu awaondoe. Ili mradi umesha hiari wafanyeje? Waondoke. Simenipata mpaka hapo? Haya, washukuru kwanza. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mwaminifu, Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninastahili kubariki, ninastahili kutukuza, ninastahili kuhimidi kwa jinsi ulivyo mzuri. Asante kwa kutufikisha kituo cha ajabu kabisa. Baba, tunasikia furaha ya ajabu kwa jinsi unavyotutamkia mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mahali hapo ulipotufikisha, pa kufanya uumbaji mpya wa moyo mpya, uumbaji mpya Baba wa nafsi mpya kabisa, uumbaji mpya wa roho mpya, uumbaji mpya wa macho mapya kabisa, uumbaji mpya.
Tulivyokuwa navyo mpaka sasa ilikuwa ni moyo wa majira ya kwanza mpaka ya sita, ulikuwa hujawahi kubadilika. Nasema hivi, katika kitabu hiki, Adamu alipokuja alibomoa kwanza mlima wa Bwana? Hapana. Asante. Musa alipokuja alibomoa kwanza mlima wa Bwana na bustani? Hapana. Si umesoma hapo jamani? Haya, Yesu alipokuja alisema, jamani, Torati mimi sifanyi, sigusi tena, ndio nimekuja kuishindilia. Naeleweka? Narudia, nazungumza uumbaji mpya wa moyo wako kwa sababu zifuatazo. Ndio maana niwaambia makuhani mje, yaani basi Mungu awatie nguvu. Haya, wakati anaanza mlima wa Bwana anasema nisifu na uniabudu. Sawa? Hapa katika bustani ya Eden akasema lima na ufanyeje na utunze. Sio kitu kipya hicho. Kwa Musa akasema watoe wana wa Israeli utumwani wapeleke Kanaani. Sio kitu kipya hicho. Kwa Elia Mtishbi akasemaje? Jenga madhabahu. Sio kitu kipya hicho. Kwa Yesu akasemaje? Wasaidie wanaoonewa na Ibilisi. Sio kitu kipya hicho. Kwa Elia Adamu wa pili akasemaje? Jenga kanisa nalo niabudu katika roho na kweli. Sio kitu kipya hicho. Kwa hiyo kila mara alikuwa analeta uumbaji mpya, lakini unafanyaje? Unaingiliwa na wale waliokuwepo nyuma. Kama umewahi wale mliosoma uhasibu, kuna kanuni moja inaitwa first in first out. Kwa hiyo unakuta faili lilotangulia liko chini, faili linalofuata liko juu, faili linalofuata liko juu, faili linalofuata liko juu, faili linalofuata liko juu. Hiyo ndio tabia iliyokuwepo, kwamba lililokuja mwishoni ndilo linashughulikiwa, tofauti na hiyo kanuni ya first in first out haikuwa hivyo. Sasa basi, tunachotaka tufanye sasa hivi ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, bado vyote vya majira ya kwanza mpaka ya sita vilikuwa vimefanyaje? Vimekaa hivi kwako binafsi. Tulifanya kwanza kwa level ya nini? Ya uumbaji, lakini kwako sasa umefunguka. Narudia, sijui nionyeshe mfano gani, lakini naamini mnanielewa. Leteni viti.